Sasa hawa wengine wenye wakuji watauzia watu wengine wenye wanaendeaga na wao. Huyo kijana mwenye anaitwa sijui Euro Furniture huyo. Hata yogurt, tukitaka yogurt saa hizi ni Gracie. Gracie Yogurts. So walisema wanapea Kaluma nini? Wanampea. Ndio huyo Mofam. Ama guys, tunaongea ukweli ama ni nini? Ukitaka kununua shamba Mofam hata kuibia tunamjua. Akiiba tunamtandika, hawezi. Enda nunua kwa Mofam. Enda kwa Mofam. Ukitaka samaki enda nunua, itisha. Kenyans for Kenyans. Sasa kama uko hapo na uko na kampuni, come and support these people. Come, kuja toa, kuja toa, kuja toa, kuja, kuja. Valentine cakes. Eh? Nyinyi wote kama October babies. October babies. Keki saizi mwanze kuitisha Valentine cakes huko. Mnakimbia nyinyi wote huko. Si alikuwa hata wakikuja keki kama tano tutakuwa tunazitaja. Tuko na hii kampuni imeleta hii roofing, tuko na kampuni ya Boy Jujes wanapatiana mabati. Jujes waseme tunapatiana mabati, hawa wengine wakuja waseme na sisi tunaitwa Mabati Factory Kenya, na wengine waseme tunaitwa Karumaido Mabati. Na tunakuwa tunawataja wote, tunasema hawa ndio walikuja kutusupport. Chagua kwenye unataka kwenda, usonge huko. Ukitaka kwenda kanisa, enda JCM, to weka leo. Mimi nikienda nikae hapo JCM nisikie neno la Mungu, alafu nigongwe ugabiri, mtu mwingine zaidi mimi naenda home. Wrap and drive. Wrap and drive namkujia hii makeki yako. Mwende mniwekee wrap hata mimi. Siwezi shida vile. So guys, tap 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 on that screen guys. Tap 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 ndio nimalize, niwaambie kitu. Tap tap guys, tap tap. Ati wewe ni njaa ilikupeleka. Nani alipelekwa na njaa? By the way, I want to just even state categorically like I was not eh? Kavagara walikuwa huko, Modern Furniture walikuwa huko. Eh? Jana kuna mtu alinipigia simu akaniambia, wewe unajua mimi ni fan wako na sasa juu Phone Place walipeana simu, nataka kwenda kununua simu. That guy alienda kanunua simu huko. Ati mimi naendea kiti kwa Euro Furniture. Endea. Haya, kuna watu wengine nataka kuinvite. Na mkitaka MC mnachukua nani? Mkiwa munipe event ndigakimuhoe. At Gen Z Referral Hospital. Yeah? Si ndio? MC of the year, namba ndio hii guys. Eh? Unaona ndio hii. Hii ndio namba. Hii ndio namba yenye unaniuliza how much do you charge hii? Hii ndio namba unaweka baka nini? Zinaitwa za cabbage. Sema hebu niwekee kijana za cabbage, unaweka hapa ndio hii. Ndio hii hapa hii namba. Are we together? Una hang. Ah, GTN. Again, GTN did an amazing job. Miss V, thank you so much for the handout. Na kuwekea za cabbage. Ah, hebu niwekee za cabbage hapo. Mascot Kenya. Ah, Mascot Kenya wakuja. Mascot Kenya, whatever Mascot Kenya is doing right now. By the way, Mascot Kenya are doing an amazing job. Mascot Kenya ninawaomba mkuje Sunday. Juu tutakuwa na watoto wengi sana. Mtuletee hizo mascot zenyu on Sunday. Watoto wawekwe kando. Wacheze na hao nini? Mascot. Si ndio? Tunawaomba mtuletee mascot. Na Musiri asikuje. Tutapiga makelele, tunaomba tu sere. Ceramic Word and Tiles. Mnapeana? Kwani tunaenda wapi Sunday? JCM. Yeah? Church iko wapi? Bypass. Na msafara inaanza TRM na hiyo ingine inaanza Othaya. Tumeelewana? Are we together? Moja inaanza TRM na inaanza saa 2. Sasa saa 2 ujue au ni msafara wameanza. Sisi tutakuwa kanisa. Tutakuwa huko tuna worship huko. Eh? Bypass. Bypass. Embu ni lini?
So this was my thinking, eh? Nilikuwa nafikiria hivi, niliona kuna date nimeona wamesema 26 tunaenda Embu of October. Church iko nyuma ya Maka Hotel. So nilikuwa nasema hivi, na swing mauno, swing mnaweza swing na yeye. Swing amesema tunaenda 28. Swing ndiye alianza hii kitu akiwa na nani? Priscilla and the rest. So this is what I'm saying. Let us learn to work together. Mtu ashikilie kwenye anaweza. We should not disrespect each other. And ati? Eh? Si ulikuwa huko. Ati? Haya guys, we go, we go, we go, we go. Nataka kuwauliza. Haya, nilikuwa nataka kuuliza wewe unatoka wapi Sunday? Before nilikuwa naongea mambo ya 26. Nilikuwa nauliza wewe unatoka wapi? Eh? Wewe unatoka wapi guys? Nauliza Sunday unatoka wapi tukipatana JCM? Na ninataka kuambia hivi, kanisa mtu endagi mkono tupu. Kanisa mtu endagi mkono tupu. Beba kitu ambacho utaweza kubeba. Hata ukiweza kubeba nyanya, hata ukiweza kubeba cabbage, hata ukiweza beba kitu. Beba kitu. Kwanza mimi nilikuwa naomba tu tuitwe tu wenye tumekuja twende tupeleke sadaka yetu. Eh? Tuingie na sadaka. Tupeleke sadaka yetu kivyetu. Tuta Gen Z na sadaka yao, TikTokers wewe. Tuende na sadaka yetu ka. Kwa sababu na wao, kuna kitu watatufanyia. Mi guy, mi hata sitaki kushinda nikiongea mambo mingi. Nataka kusema hivi, I trust the grace with Mofam and our Bishop Ben. I trust mi grace chezagi nayo. Grace. Grace inatokaga moto. Grace ni mbaya. Grace. Grace ni noma. Grace ataka Grace. Eh? Grace si kama huyo demu wako anaitwa Grace. Hii ni Grace bro. Eh, nina hang. Najua nina hang. Hater. Grace ni mbaya. Grace inafanyaga watu wasahau wewe unakufa, wanapea mtu mwingine nyama kilo 2 akule. Grace ni mbaya. Grace. Watu wanaweza kupita hivi ukikufa hivi, waende wapee mtu nyama kilo 2 akule, na wewe ulikuwa unataka tu kuota. Me, I don't know how it operates, but God akikumaki hivi. God akikumaki hivi. Ni uguo. Graciela, how are you doing? Manze, God akikumaki tu hivi, you are done. Yani we umeenda, God akikumaki umeenda. Fitness, amazing boy. Karibu tukanda alikuwa na Miss V. So nilikuwa nasema hivi, ndio kusikuwe na mambo mingi, kukuwe na mpangilio mzuri. Wale wenye wanapanga nini? Eh? Wale wenye wanapanga, what we call it? Wenye wanapanga hii story ya kwenda huko na wenye wako interested waform tu ka group ndio tujue huyu na huyu na huyu wanatupangia kwenda hivi, kusikuwe na confusion. Sijui guys kama mnanielewa.
Juu I'm telling you, kuna watu wengi sana walikuwa wanapanga mambo ya kina Kaluma, walikuwa behind the tent, mpaka watu wengine wa Gulf walikuwa tu behind the tent, walikuwa wanapigania hii kitu behind the tent bila watu watakujua, na walikuwa wanafanya hiyo kitu na roho yao yote, unaona? And probably in one way or another they were not even mentioned anywhere, and it's good to give credit where it deserves. Tunaelewana? So ipangwe, akina Swings wataanza vizuri, ipangwe hivyo, tupeleke hivyo, akina Priscilla hivyo, tukisongaga and then tujue kwenye tunaenda. Na mimi hata nilikuwa nauliza tuende kaunti zote, tuchaguliwe kila kaunti, tunaenda kila mahali. Hata next nilikuwa nauliza tuende Machakos ama tuende Kitui ama tuende Mombasa, Ama tuende Eldoret. Tunaweza enda mpaka huko nini? Isiolo. Na tukimaliza mambo kama mambo ya chakula hatutafanya kwa kaunti, tunaweza enda Turkana December sisi wote. Tuseme December yetu tunapigia Turkana, tuende huko siku mbili. Siku mbili. Tuambie tu serikali, hebu tupeni nini juiko, tupeni tu mapolisi. Tupe security, tuende mpaka huko tu, na maroli, tujaze maroli, tuite kampuni zote. Tuite kampuni zote ziwekwe machakula huko, mafuta nini, mpaka Turkana huko. Tupeane chakula huko siku mbili. Tuite watu wa sound watufungie sound huko, wasanii wetu wakitaka kuperform wa perform. Msiachwe nyuma, this is the time. Be in the book when we are making this history again. Haya guys, I have good news. Kitu ya kwanza, sitaongea mambo ya hiyo individually. Kuna mtu ambaye alinipigia simu leo akaniambia, mimi hata simjui, alinipigia simu, tuliongea naye sana over one year au one hour. Huyu jamaa akaniambia hataki hata kujulikana, hataki hata kuwa kwa limelight. Tukimaliza mambo ya Kaluma na the rest, tukiingia November, akaniambia tukiingia November ikikuja kuisha, atakuwa anachukua watoto 10. Atakuwa anachukua watoto 10 anawasomesha. Tukimaliza 3 months anachukua wengine 10. Anachukua wengine. Yeye ameniambia in the next 20 years anataka kuwa amemake a family in the society ya watu ambao wata make change. Alikuwa ananiguzia ananiambia the more you ukiinstall education kwa watu, the more una change society even more than giving them food and so forth. So akaniambia yeye atasomesha watu. Alisema atasomesha watu. Alisema atasomesha watu. Atakuwa anachukua needy, watoto ambao wako needy, na hao watoto wanataka kusomeshwa, hawana pesa. Hawana pesa, wanataka kusomeshwa. Na atakuwa aliniambia nitakuwa na wapiki kwako kwa platform yako, na utainiona hapo juu. Hao watu wako ndio watakuwa wanakuletea. Wakileta mnachagua watoto 10 wanachaguliwa shule, wanalipiwa prrr, wanaenda ameniambia akichukua tu hivi anaenda akisonga, hakuna mahali anakuachilia, tukisonga mbele. So that is one. Kuna mtu mwingine pia alinipigia akaniambia angependa kuajiri watu kazi. That's why nilikuwa naguza mambo ya job. Angependa kuajiri watu kazi, mavijana, watu ambao wamesoma na wamesoma sijui mambo ya computer na nini bra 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 vitu kama hizo. So all these people will come. All these people will come and let us do it. And I'm so happy ya kwamba we have so many good people ambao wanakuanga wanaitangwa anonymous. Tunawaitanga anonymous. Wanakuanga tu wametulia, wanaanga story mingi, wanaitwa anonymous. Na hao watu wanaangalianga waone ni wapi ninaweza enda nipatiane kitu nione imefanya kazi. Wengi sana, wengi, like so many of them. So many of them. Watu wengi sana wanakuanga tu wametulia hivi, but wanakosa kitu inaitwa genuine cases, genuine people to trust with. Venye mahali watapita tu, they make a change to someone. They make a change to someone. Kenyans can do anything. We are blessed. By the way, let me tell you guys, Kenya is blessed. We have blessed people in the country and outside the country. We have an amazing, amazing, amazing people. Watu wengi sana. Okay? So tusonge kusonga. Sunday Nilikuwa naomba tu na hii muiweke kama mimi. Let us make this a prayer item. Ati tukienda kwa Bishop Wangari wa Muthamaki kwa hana atia? By the way, Wangari wa Muthamaki alinitumia 3K. Ile tu ndomeire 3K. Wangari wa Muthamaki alinjira acha nikubless na kitu. Na ndomeire, si ni wewe? Shida yangu ni kusema. Wangari wa Muthamaki. Kana tiwe. Eh, ni yeye. God bless him. Nilikuwa namuita hivyo juu ni yeye. Thank you. Wangari wa Muthamaki aliniambia kunywa soda. Bro, I missed you. Hey Kala Ismail, how are you doing? So, niko na ombi moja tu. Panguza mapua basi. Mapua wapi? Sinanga makamasi. Unaona venye ni safi? Sinanga makamasi. I'm one of the clean boys that you'll ever see. Mimi nachukia uchafu bro. Mimi nachukia uchafu. Mimi kwanza ikifika ni kwa uchafu hata hatuwezi karibiana na wewe. Mimi na uchafu. Hey. Mimi hata siku yenye nilikuwa nalala chini hivi. Nilikuwa napanguza hiyo floor. Inakaa vizuri. Uko sawa? So ukisikia watu wako nilikuwa nasema hivi, for car lights and tints installation, MC of the year you can favor. Thank you so much. Let me say this, we have a major announcement maybe saa 3. So saa 3 kuwe na bundles. We have a way forward maybe saa 3. Kuna kitu mtakuja kuambiwa saa 3 concerning Kaluma. Na atakuwa pale, watakuwa na chairman mwenye mlichagua. Probably hata nitakuwa. I hope the rest wenye wamepigiwa simu pia watakuwa mahali. Ndio wapatiane feedback, waseme this is what is happening, this is where we are, and this is where we are doing, so forth, so forth. Alafu watu wachukue kura. Okay. Hiyo nayo is another thing. Chukua kura, msisahau. Hiyo yote nimeshinda nikiwaambia watu wachukue kura. Watu wachukue kura. To vote wapi MC of the year Kirubi. Award zikikuja nitawaambia, okay? So naomba tu kitu moja. Wale watu ambao watapatiwa wenye tulipatia kazi muombe akina Mofam and the rest. Ndio tumalize hii mambo ya Kaluma iende, tuanze na story nyingine. Kuna watu wamesema yani kuna watu mpaka wamejitolea wasema watapeana madawa for free, wengine watavalisha babake na mamake, yani people are coming like angels from heaven. All right? Aya. Another thing that I wanted to say, platform gani will communicate because I can't decide that. Eh? Another thing I wanted to say, before tukimbie mbali sana, just check within where you are, and even with a kilo of ugali, a half rice, quarter ya uji, kamchele, hapo tu kwenye huko, you can start the humanity just around there. The passionate spirit can just start where you are. Hapo tu kwenye huko, kama umetulia tu. Si lazima ukuwe na madhao 8 ati ukuwe milionea. Ah. Si lazima. Si lazima ukuwe ati na kigari una drive unaenda Embu. Hapana. Hapo tu mtaani kwenye tu unaishi. Funguka tu macho, fanya tu kitu. Kimbia tu hivi. Si unajua mtaa ya kwenyu. Unajua ule madhe anakuanga na watoi manzi anajituma. Kuna jamaa fulani anapiga kibarua hapa. Msurprise tu. Mwambie ni aje bro. Shika hiyo unga. Next month God akikubless, pea kisukari. Tafuta hapo tu kwenye huko. Unaona kwenye huko, si mbali. Before tufike kwa hapa kwa national level, tuanze hapa chini. That is the spirit I want us to have. That is the spirit I want us to have. Hapa tu. Uko na maviatu hata zingine hata utumiangi. Uko na maviatu zingine hata kuna manguo hata utumiangi huko. Kuna sufuria zingine uliwekanga ma store. Ulichuanga sufuria zingine mpya saizi ndizo unatumia. Kuna masufuria zingine manze utumiangi zinakuanga kwa store. Hata kuna kiti inaharibikia kwako. Au tumiangi hiyo, peana. Tembea tu mtaani angalia, waambie ni aje niko na kiti nataka kukupea. Mpe.
Watu wengine kuna baraka tumekeep nazo, si ati hatuwezi move sana, lakini kuna baraka hazijai tufikia juu kuna kitu tunakuwa tumeshika. Kuna msee mpaka alinunuanga TV alafu akaweka TV ingine chini ya kitanda. Hiyo TV inaochiwa na panya. Peana. Peana bro. Peana. Guys, mimi nawaambia ukweli. Saizi venye tunaongea hapa, kuna msee akona viatu kama 200, hata viatu 100. The last time alivaa kiatu hiyo ingine ilikuwa last year birthday yake. Hata haijaiguza. Hata imejikunja, unaenda kuiangalia sema hii nayo ilijikunja. Kuna msee ukimpatia hiyo kitu kwake ni gold. Acha kunipigia. Unanipata live. Guys, if you are calling me, shame on you because you can see me on live. Share that small thing you have with a big heart. Kama venye niliwaambia, eh? Poor Kenyans came with rich hearts on Sunday. On Sunday. On Sunday. Kuna ka spirit nataka tukalete na sitaki kupeana hii example ni kama juu. Unasema hivyo na niko UK na manguo zangu zinaonzea hapa. Guys, kwa wenye wanaendaka kwa club. Wangapi wanaendaka kwa club guys? Wangapi wanalewa? Si vibaya, mimi nalewa. Pole pole tu, na sina mambo mingi na nitaacha. Wangapi wanalewa? Unajua walevi wanyimanagi pombe? Walevi. Walevi hawanyimanagi pombe. Thank you Kashino. Walevi. Walevi wanyimanagi pombe. Unapitaka mwana unakunywa nini? Black Label. Ah, tupige toto, mweke nga nga. Ah, buda uko huku wewe unakunywa nini? Unapeangwa nini? Pewa. Hiyo ndio spirit yenye nataka tuanze nayo from the ground tukisonga. Walevi. Ati we, bro mnavuta shisha. Hii ni flavor. Aye, mimi sipendi garment. Unasikia amekuambia kuna msee alikuwa amenipea garment pale, hebu enda. Unafika, basi hii ni garment eh, wacha nipige mbili. Hawa ni manangi. Unapewa mpaka direction unaenda kupewa. Hawa ni manangi. They are so friendly. Na ukitaka kujua hawanyimanagi asubuhi wakienda nyumbani kama nikisema hii itakaa ni kama mimi ni maraya. Kama wanaenda nyumbani, wasichana wameshindwa venye wataenda nyumbani, wako aki tutaendaje home? Guy, how you going home? I don't know. Guy, she quit itisheni Uber shika. Itisheni Uber. Eh? Kijamaa kinakuja. Ah, hata kikuwa kimepanga, hata kijui what is happening. Napiga break ka. Kikipiga tu break tu hivi. Warembo mnaenda wapi? Ata hesabu. Mnaenda Roysambu. Ingieni nyinyi wote hapo. Wanaingia huko watu nane. Hujaiona hizo memes? Unafikiriga hizo ni memes? Unafikiriga hizo si memes? Unaona venye wamesema me in another car heading to another club with strangers that I just met outside. Unafikiria katika hiyo ni meme? Hiyo si meme. Demu yako hajalala ame. Okay. That is not what I'm trying to say. I'm just trying to bring another picture of people that are total strangers. But whatever they are doing outside there, oh my goodness. Like, it's total love. They don't care who you are. Na unaenda mpaka mtu analala, unaamuka, mnaambiwa nyinyi mlale hapa, niko na duvet extra. Uliza anakuambia. My bedroom is my bedroom. I don't want to see anybody there. This is the fridge you can cook. Na msiweke music kubwa, bado niko rentals. Hakuna kutapika ovyo. Mnapewa rules na regulation. Sasa hiyo umebebwa na mtu, umepelekwa Kamakis. Sasa hiyo unaishi wapi? Ruaka. Unaamkaga ukifungua dirisha hivi Unaona gari za Super Metro zikipita na zipitagi ruti yenyu. Unashangaa. Unashangaa uko wapi? Hao jamaa unapata jamaa, yeah, I'm heading to job. So you guys okay? So are we moving out? Tunaenda? Mnaenda aje? Oh, well, yeah, we picked you yesterday. And you're stranded. Where is your friend? Oh, that's nice. Wanapika mayai. Okay. Walevi ni watu wengine funny. The things that happen in the club and after the club, they are just crazy. Crazy. So, like, I'm just trying to say, it's a bad example. It's a good example with a bad behaviors. Napatiana good example, but hapo ndani kuna bad behaviors. Munielewe tu hivyo venye nataka kusema. Kagowekate leo. Kuna kaupendo kanakuwaga na watu wengine don't care huku nje, watu ambao hata hawaendagi mlimani hata kuomba. Kuna katabia mzuri kanakuwaga na hao watu wajinga, au watu wenye wanakuwaga wanaitwa magaidi na huku nje, watu ambao they don't even go to worship, wanakaanga na huko nje. Kuna ka good behavior wanakuwaga nako kuliko hata watu wenye tunanyenyekeaga sana tukijifanya we are so good. I don't even know what I'm saying, but let us check together, tusonge wote pamoja guys, and we are good. Fitness, wacha nichukue fitness. Fitness, mimi nataka kutuambia kitu. Amehang. Fitness umehang. Fitness anajua saizi yako job. Ama mnamuona? Faith, Faith nimekuona hapa ama sijakuona? Fit, na leo ni Tuesday, mnajua tunapatanaga wapi? Leo ni Tuesday guys. Kumbusha watu pia kuchukua kura. Guys, I've been saying this again and again and again. I even made a video. Simu niwekeza Ox, we Nancy Fredson. Nasema hivi, namba ya WhatsApp bro, hii ni namba yangu. This is my number. Nasema hivi, watu wachukue kura. Guys, Pastor T Mwangi. Pastor T Mwangi is our pastor. He's just an amazing pastor. He's a friend to us. Kwanza huyu ni pastor wa Majenzi pia. Sijui msimamo yake sahihi iko wapi kwa sisi tukienda hivyo. But nikijua nitajua, but I know he support Gen Zs. That one I know. Mimi najua Pastor T ana supporting Gen Z. Kuna vituo za IEBC na Pastor Ng'ang'a pia. Ama tukimaliza na Bishop Ben tuende kwa Pastor Ng'ang'a. Mnaona aje guys? Every Sunday tunatafuta mahali tunasoma. Mnaona aje tuende kwa Pastor Ng'ang'a? Sasa naenda kwa Ng'ang'a. Tukitoka kwa Pastor Ben, Bishop Ben, sasa tuende kwa our Bishop nini? Tuende kwa Ng'ang'a. Mnaona aje guys? And even Kanyari is a nice guy. Na kwa commander. Tutapigwa makofi. Koma. Koma. Ng'ang'a wewe hapana, usituse mtu. Usituse mtu. Nilikuwa ninasema nini mkanikatiza because I wanted to end the live. Nataka kutoka. Tutacharazwa. Lakini tuseme hivi, mtu asipotuita hatuendi kwake. Hatuwezi jilazimisha, sisi watu wa kulazimishwa. Unaona sisi? Sisi watu wa kulazimishwa, hatuendi mahali ambapo hatulazimishwi. Ati tunajilazimishia, hapana. Ukifanya makosa tu hivi usimame na sisi, tunakupea mzigo, unatubeba. Ukituita tu hivi, tunakuja. Kura zinachukuliwa wapi? Nilikuwa nasema hivi, kuna vituo za IEBC ambazo zimewekwa katika mtaa ambao uko. Kwa kila mtaa, angalia hata Google, kwa mtaa yenyu ni wapi kura zinachukuliwa. Kwa mtaa yenyu, just go and check. Thank you so much Bonnie. Thank you so much Miss Brown. Kwa mtaa yenyu ende uangalie. Are we together? Kwa mtaa yenyu ende uangalie. Kwa mtaa yenyu. Honeywell ni aje? I missed your call na kukupigia nikitoka live. I'm saying this, eh?
Kwa mtaa yenu kuna vituo ambazo zimewekwa za kuchukua kura. Can we vote through? Si kuvote, tuna vote. We are registering. Tunachukua kura. Oh my goodness. Unaona venye civic education hakuna. I think Kenyans saizi wanataka civic education pia. We need civic education. Karo hai, hata ukienda kwa chifu wenyu watakuambia, hata ukienda hapo police station watakuambia ni wapi. Hata ukienda kwa ile primary school yenye iko karibu na nyinyi utaambiwa. Guys, without even giving you wrong information, enda uangalie. Kama mimi niko Thika, niandike niende niangalie kwa IEBC Thika, Thika town watu wanachukua wapi, itaniletea zote kwenye watu wanaenda kuchukulia. So nitaangalia yenye iko karibu na mimi, kama yangu ya hapa ya Goingwa, I know where it is because I'm changing mine kwanza. Mimi na change. Unajua sasa nimetoka Nakuru County. I've been voting Nakuru County. Sasa na vote next vote yangu. Next vote yangu niko confused. Sijui nichukue ya Nairobi, eh? Sijui nichukue ya Nairobi ama nichukue ya Kiambu County. Huh? Huh? Na muniambie ni nani ananipea kazi ya kwenda kwa lori. Juu kuna watu tutapigia campaign. Kuna watu tutakuwa tunawaambia hivi, kwa maroli wanaanguka hivi. Tunaanguka hivi, wanaanguka hivi. Tunaanguka hivi, tunaanguka hivi. Mleta hizo kazi mapema ni mapema. Lakini mimi nitaenda mahali watu wa Kenya wako. Kirori, lazima tuende kwa kirori. Kuna mtu nilifanyia, guys, let me tell you. Last election hapa Thika. Kuna gavana nilimpigia show kwa kirori. Kuna gavana nilimpigia show kwa kirori. Lakini next day sikuamuka kwenda kazi. Nilikosa kuamuka, gavana hakuwa mbaya. Wenye hawajaifanya siasa, pesa inatokaga huku, inateremka hivi, inaenda ikienda, inaenda ikienda, inaenda ikienda, inaenda ikienda. Before ifike hapa unaachwa na kucha. But wanastahili wateremke nayo. Ikifika hapa, mi si siasa nafanya kazi yangu kama MC. Naongea kuhusu MC. I can MC anywhere. Sasa badala wa kuachia mkono wanateremka. Sasa mwenye alipatiwa pesa yangu aliteremka nayo hivi, akateremka, akateremka, akafika kwa mkono, akaona before afike kwa mkono akanikata mkono. Akaona hapana, akateremka, akanikula mpaka vidole. Kuteremka mpaka vidole, akanikula mpaka hapa, akakuja akaniachia kucha. Mi wakati walinipatia kucha nikaona hapana, hii kucha itanigwara. Mimi sikuamka hii siku ingine, kaambia siendi. Kachagua mwingine wakakuwa nampatia kucha. So mimi ikifika hiyo time nipatieni tu mkono yangu yote. Sasa wacha tu nikule mkono yangu juu ni yangu. Hata ukikula sikule paka hapa. Kula paka hapa uniachie hii juu sasa. Just by the way. Na mkuje kwetu tukaombe baraka. Ni wapi huko tunaomba baraka? Where are we Kerea? Eh? Mokore, kwa atia? It's gonna be amazing. It's gonna be good. Kramos. All right, now Eli Omundus, ni aje Eli Omundus? Uko fiti? Hata mimi niko fiti kabisa. Tulifikisha greetings of thanks. Alikutoka Maokoto bana. You are nice, so thank you. If you have not followed me guys, you can follow me. Kwenu ni wapi unasema Tulam? O kwetu. Guys, to a village we lost 13 people in accident. Ah, I saw that. Ni Murang'a, si ndio? Nimeona hiyo story. That is heartbreaking, eh? Above all, tuombeane. Niko na event. Guys, kama uko na event, this is the number. Kama uko na event guys, this is the number. Hii iko hapa. I do weddings, I do corporate events, I do social events, All events, call me. Hiyo ndio hii namba iko hapo juu. Namba ndio hii hapa. Hii ndio namba yangu. I do all events. Go and check what I do. Enda uangalie for the first timers, watu ambao wanijui. Graduation party ni how much? That's why I have this number. You call me. You just text me. I keep on replying all the messages. Hey MC Chris, blah blah blah, having this event or this particular and those people who are calling me, God bless you. Top show, top shota. Nitakuita. You rocked, bro. Mombasa mnaenda lini? Kila kitu tunaenda mpaka wewe, hakuna mtu anaachwa nyuma. Hii story tumesema si ya mtu mmoja, hii story ni ya kila mtu.
Yes. Naona tu kae leo kujinice.
Hey, ni aje? Hi.
Hi, Chris.
Yes, how are you?
I'm good.
Niambie.
I've been a follow. I just followed you actually. Nikaamua acha ni request nipandishwe.
Thank you.
Naomba followers kindly.
Ah, saizi hatufanyi grow host, nitakuita. Sawa?
Okay, sawa sawa, thank you. Okay, ni sawa, thanks.
Nilikuwa tunachukua maoni. Grow host ni baadaye guys. Grow host nikitoka na huko kwenye naenda nikuje tukae hapa tuchile. Grow host hata inakuwaga poa tukicheza game. Ni aje Mike? Kathi ukali yake kwa nako. Unakuja kukula miwa kwa guest. Unakuja kukula miwa kwa guest. Niko na event qualification ni chemistry B+. Hiyo nayo sitaweza. Vipi mzee, steam ya engine iko sawa sasa?
Sasa Chris.
Yes. Hi.
Oh, mimi nataka kuambia thank you for your good heart. Endelea hivyo tu. Endelea na hiyo roho.
Asante. Thank you.
Yeah, God bless you.
Amina. Amina, Amina. Maxine, ni aje Maxine? Thank you so much for the journey pass. Niko miwa kwa baa ndio baya kabisa. Hapa tunaipiga ikiwa yote. It's Minri.
Hi Chris,
Hi Minri.
how are you?
Salama sana.
Aki, I love the job you are doing. Keep it up, bro.
Thank you so much. Blessings. And everybody who have been tapping, guys, can you keep on tapping on that screen? You can hurt me if you wish. Hey,
Mzee, nimeteseka leo.
kwa nini?
Usichambe wakubwa, utafinywa makende.
Umechamba nani?
Na nimetoka na narudi kuja kumchamba tena. Nakwambia nimechamba mumama wa mtu hii online, lakini simwachi. Na hiyo nilimpromise hata kwa hapo ndani nilimwambia simwachi. Hata saa hii namchamba tena. Mumama wachana na mtoto wa wenyewe aende nyumbani. Mumama, mmenipeleka wapi leo?
Hebu niambieni ni nani guys?
Eh? Nijua Chris, nikikwambia hii chai tena wewe utawekwa ndani. Haina haja nikwambie. Nimechamba mkubwa, wamenifinya. Chris, ni kuambia uongo. Ile saa nimetoka live na Githaiga.
Ukiangalia simu yangu saa hii ndio nimefungua saa hii, na nimeambiwa usiende kuongea tena online, lakini mi naongea tena. Achana na Rachel, Rachel si mkubwa. Basi yule kijana mdogo sikatai ana tabu, lakini bado namvumilia, kwani yeye mume wa kwangu.
Mimi we
Masikini yo. Jamie,
hebu mimi wacha mimi nikunywe pombe, we kunywa chai polepole.
nimechamba
Wewe wacha mimi wewe, mimi sikunywi chai.
hakuna hapa guys. Lakini kuna Chris, kuna kitu nataka kukuambia na nimetuma watu asubuhi wakuambie.
Niambie.
First of all is to congratulate you for whatever you have done yesterday. Receive your flowers.
Thank you. Thank you.
Second, kwani huyu mbwa ameenda wapi?
Niko hapa bro, si niko kwangu nakusikia.
Second, you are